Mimi Dickson Kalisti Ngorongoro natoa malalamiko yangu kwa shirika la VOT ili waweze kunisaidia kumpata mwanangu.
Kashfa nzito kwa maafisa ustawi wa jamii Tanzania, wapelekewa mtoto pamoja na aliyempeleka kuonyesha nia ya kumlea, lakini bado waendelea kumzungusha. TanAfrica yaingilia kati kutaka kujua tatizo. Na moja kwa moja mtakumbuka Watanzania siku chache zilizopita mlipopita kwenye mitandao ya kijamii nadhani mlikutana na video ya bwana Dickson. Ni mkazi ambaye aliweza kuokota mtoto na moja kwa moja kumpeleka kwenye ofisi za ustawi wa jamii pale Ulanga, na baadaye maafisa ustawi wa jamii pamoja na bwana Dickson kuonyesha nia njema kabisa kutaka kulea mtoto huyu, lakini bado watu wa ustawi wa jamii wameendelea kumpigisha danadana na huku wakionyesha hawana nia ya kumtoa mtoto huyo kwa bwana Dickson. Na leo hii tumefanya mazungumzo na Dickson, lakini pia tumefanya mazungumzo na kituo ama NGO moja inayohusika na masuala ya watoto pale Tanzania. Basi mimi ni Simon Mzwanda, endelea kuwa nasi.
Mimi Dickson Kalisti Ngorongoro natoa malalamiko yangu kwa shirika la VOT ili waweze kunisaidia kumpata mwanangu. Ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2022, ilikuwa mida ya saa 4 asubuhi, nilikuwa napeleka mifugo yangu malishoni. Baada ya kufika kwenye pori ambayo huwa nafanyia malisho ya mifugo yangu, nilikutana na mtoto mchanga katelekezwa kwenye msitu huo akiwa hana nguo, amefunikwa na majani. Nikaamua kwenda kutoa taarifa kwenye ofisi ya kijiji, tukaambatana mimi pamoja na afisa wa kijiji hao kwenda kumchukua mtoto huyo na kumpeleka hospitali kwa ajili ya kupatiwa huduma ya kwanza. Baada ya mtoto kupatiwa huduma ya kwanza, alipelekwa afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Ulanga alimpeleka mtoto huyo katika kituo cha kulelea watoto yatima kilichopo Mbingu. Baada ya hapo kuanza kufuatilia hatua za kumchukua mtoto huyo, afisa ustawi wa jamii huyo hakutaka kunipa huyo mtoto kwa kigezo cha kwamba mtoto huyo anahitajika na watu wengi, kwa hiyo mimi siwezi kumpata. Baada ya kuona hivyo, nikaamua kupeleka malalamiko yangu kwa mkurugenzi wa shirika la VOT Dada Maria msaada, ili anipatie msaada wa kumpata mtoto huyo, kwa sababu nina uwezo wa kumlea mtoto huyo na natumaini kupitia kwake nitapata msaada. Asante.
Naam, kama ambavyo imeweza kusikia sakata hilo la ndugu yetu Dickson na moja kwa moja tuliweza kufanya mawasiliano sasa kwa njia ya simu na dada Maria kutokea pale Tanzania. Ni mkurugenzi huyu wa kituo cha VOT kinachohusiana na masuala ya watoto.
Halo.
Naam, habari dada Mariam.
Salama, habari?
Salama kabisa. Bila shaka ninaongea na mwakilishi kutoka kituo cha VOT.
Yes.
Na mimi kwa majina naitwa Simon Mzwanda na tumefanya mazungumzo na bwana Dickson Kalisti, yeye ambaye ndiye alishiriki kumwokota mtoto na ambaye baadaye mtoto huyu alipelekwa kwa kituo cha ustawi wa jamii. Lakini baada ya hapo tukapata taarifa kwamba kumekuwa na danadana za hapa na pale baada ya bwana Dickson Kalisti kuhitaji kumpata huyu mtoto na kuonyesha nia ya kutaka kumlea. Sasa baada ya kufanya mazungumzo naye ametueleza kwamba taasisi ya VOT alijaribu kuwasiliana nayo na alikadhalika mkajaribu kuonyesha njia ya kuhitaji kumsaidia. Labda TanAfrica tunahitaji kufahamu hasa hatua ambazo mmeshazichukua mpaka sasa na hali halisi jinsi ilivyo kwa hivi sasa. Karibu.
Asante, nashukuru kwa kuongea nanyi na kuonyesha nia ya kumsaidia Bwana Dickson. Sisi VOT tulipata taarifa hii siku ya jana Jumamosi, Na tuliona kuwa ni vyema kuanza kuongea na watu mbalimbali, lakini tulipendelea sana kuanza kuongea na DC wa Ulanga kwa sababu hiyo wilaya ipo Ulanga na huyu afisa ustawi wa jamii yuko pale Ulanga. Kwa hiyo tukaona kuwa ifike siku ya Jumatatu ambaye atakuwepo ofisini, tumpelekee hilo swala ili yeye aangalie kwa nini afisa ustawi wa jamii ameweza kufanya kitendo kama hiki, kwa sababu sisi tunasema na tuko kwenye kampeni kuwa tunawahamasisha Watanzania waweze kukaa na watoto yatima au hawa waliotupwa majumbani mwao, na si vyema sana kuwaweka katika vituo ili walelewe kule wakakosa upendo wa familia. Sasa hatuelewi kwa nini afisa ustawi wa jamii ameweza kumchukua huyu mtoto wakati tayari amempata mtu, kwanza amemwokoa katika maisha yake, pili huyu Dickson ameonyesha utayari wa kumtunza, tatu ameona huyu afisa ustawi wa jamii ameona huyu mtoto hatakiwi kutunzwa na mtu, anatakiwa akatunzwe kituoni.
Ndio.
Sasa bado tunashaka kuwa ni kweli mtoto amepelekwa kituoni au huyu mtoto amemuuza, kwa sababu katika statement ya Dickson anasema kuwa afisa ustawi wa jamii amesema kuwa mtoto huyu anahitajika na watu wengi.
Ndio.
Swali sisi tunajiuliza kuwa huyu mtoto anahitajika na watu wengi wapi? Hawa watu wengi wanamtafuta wapi? Na kama hawa watu wengi walikuwa wanataka watoto, kwa nini huyu afisa ustawi wa jamii asingewasaidia hawa watu wengi kupata watoto ambao wako kwenye vituo katika sheria au katika taratibu za kisheria?
Ndio.
Kwa hiyo tumeona kuna ukakasi, kwa sababu kama afisa ustawi wa jamii kama kweli mtoto angempeleka kituoni, angempa sababu, Bwana Dickson, tumekuchunguza, tumeona huna uwezo wa kukaa na huyu mtoto kwa sababu ABCD, tunamchukua huyu mtoto. Kwa nini amefanya siri ya kumtoa mtoto bila Bwana Dickson ambaye yeye ameokoa maisha ya mtoto, ili Dickson aseme, aone kwa mtoto niliomuokoa ameenda sehemu nyingine na wameninyima kukaa naye kwa sababu sina uwezo. Kwa hiyo tunahitaji kwanza DC wa Ulanga atueleze kama ili swala analijua, na kama analijua anafanya nini katika ngazi yake. Na tunapenda pia kujua afisa ustawi wa jamii amefanya hivi kwa sheria gani, kwa sababu kuna taratibu za social workers kuwa ni hata mtoto au mtoto ni yatima.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mtoto anapelekwa kituo katika hali ya mwisho kuwa amekosa mtu yoyote wa kumtunza. Lakini si kweli kuwa kila mtoto anayokotwa au kila mtoto yatima anatakiwa apelekwe kwanza kituoni. Hatufikiri sisi, tunafikiri kuwa kuna sababu ya kubadilisha sheria na zipo sababu ambazo sisi Watanzania tuelewe kumpeleka mtoto akakae kituoni ni kumwadhibu, si kumpenda. Leo wale watoto wanakaa vituoni kwa miaka yote, hakuna mwangalizi. Maisha kituoni yanakwisha. Mtoto akisha bale atataka kuja mtaani, akirudi mtaani hakuna mtu anayemkea. Kwa nini asiwe panyarodi? Lazima atakuwa panyarodi. Kwa hiyo tunashawishi watu waweze kukaa na watoto yatima ili waweze kuwakuza na kuwashauri, na wale watoto waone kuwa wako kwenye mikono salama. Sasa hatuelewi nia hasa ni nini na mtoto yuko wapi? Je, amefanya hivi kwa watoto wangapi mpaka leo imefanyika jambo kama hili?
Na afisa ustawi ambaye anatuhumiwa kushikilia mtoto huyu mpaka sasa anajulikana kwa jina la Aziza na yuko pale Ulanga.
Asante.
Basi TanAfrica inaendelea kufuatilia na tutaendelea kuwajuza. Simon Mzwanda kutokea hapa TanAfrica.